Mtakumbuka nimekuwa nikiwaambia kwa kipindi kirefu sana ya kwamba vita havina macho na vita havina mwenyewe, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita ni washirika, na vita ni uchumi, na vita uwe na jeshi bora, na vita si lele mama. Mtakumbuka tu ya kwamba nimekuwa nikiwaambia pia kwamba usipokuwa na uchumi unaoeleweka vitani, usipokuwa na uchumi unaoeleweka vitani, basi utapigwa kipigo ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Usipokuwa na uchumi unaoeleweka vitani, basi utapigwa kipigo ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Na usipokuwa na washirika wanaoeleweka, mshirika wa uhakika, usipokuwa naye mshirika wa uhakika, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Unapoingia vitani, hakikisha kwamba nyuma yako wako watu ambao wanakuunga mkono. Nyuma yako wako watu ambao wanakusapoti kwa hali na mali. Unapoingia vitani, usiingie vitani wakati unajua kabisa wazi kwamba hamna mtu anayekuunga mkono ama hamna mtu anayekusapoti nyuma. Utapigwa kipigo kibaya wewe, utapigwa kipigo kibaya wewe, haujapata kuona. Kwa hiyo vita ni washirika. Lakini ukiachilia mbali ya kwamba vita ni washirika, lazima ufahamu ya kwamba lazima uwe na jeshi bora. Usiingie vitani ndugu yangu, usiingie vitani ndugu yangu kama huna jeshi bora. Ukiingia vitani bila kuwa na jeshi bora, fahamu tu ya kwamba utapigwa kipigo kile kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Ukiachana na hayo pia, usiingie vitani kama una intelijensia ya kutosha, kama una international spying network, utapata shida sana wewe. Kwa ujaribu sana kwamba uwe na kitengo maalum, uwe na kitengo mahususi, uwe na kitengo kamili, kitengo cha kijasusi ambacho kitaweza kukupa taarifa kutoka kwa maadui zako, taarifa za haraka haraka, taarifa muhimu, na taarifa hizo uweze kuzifanyia kazi, kwa sababu vita lazima uwe na intelijensia inayoeleweka. Sasa watu wengi sana, mataifa mengi sana yalikwama. Walikwama kwa sababu walishindwa kuwa na intelijensia na kitengo cha kijasusi kinachoeleweka. Mwisho wa siku wakawa wanashangaa kila mara taarifa zao zinavuja, kila wakati taarifa zinavuja. Kama hivi vinavyozungumza, mnakumbuka kwa miaka karibia 15 sasa, miaka 15 sasa, taarifa za Irani zimekuwa zikivuja, na Israeli imekuwa mpaka inaweza kupachika, kupandikiza mamluki, kupandikiza viraka, kupandikiza vibaraka ndani ya taifa la Irani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Israeli alikuwa anaweza akapata taarifa muhimu, taarifa muhimu kabisa nyeti, mambo yote ambayo yamekuwa yakipangwa na serikali ya Iran dhidi ya Israeli yamekuwa yakivuja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima uwe na intelijensia bora, intelijensia ya uhakika, sio intelijensia ya kuungaunga, sababu vita vina wenyewe, na vita ni washirika, na vita ni uchumi. Fahamu kwa ya kwamba usipokuwa na uchumi hutaweza kuingia vitani. Kipindi nchi iko vitani, utawalisha nini wananchi wako? Kipindi nchi iko vitani, utaweza kuwalinda wananchi wako? Kipindi nchi iko vitani, je, wananchi wako wataendelea kufanya kazi kama kawaida na nchi ikiwa vitani? Kipindi nchi iko vitani, utaweza kununua mafuta, utaweza kununua silaha, utaweza kununua ndege, utaweza kupambana, utaweza kuwalipa wanajeshi? Kipindi nchi iko vitani, utaweza kuwahudumia watu ambao wanatoa service mbalimbali vitani? Vita ni uchumi. Pasipo uchumi wa kutosha, utapigwa kipigo ambacho ni kile kile kipigo cha mbwa koko. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo huku kijijini, nimekuja kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Kilimo nakwambia, agriculture was the backbone of African economy even before the coming of the white people. Before the coming of white people, before the coming of Japanese, before the coming of Chinese, we as Africans, our own economic activity which was performed in many of African countries was agriculture. So agriculture is the backbone of African economy, na imekuwa hivyo kwa kipindi kirefu mpaka inafika hatua wanakwambia kwamba jembe la mkono Alimtupi mkulima. Ndio wimbo ule ule ambao nimekuwa nikuimba siku zote kwamba karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali. Hapa mimi nilipo nipo shambani. Nipo shambani, nipo huku nyumbani. Nimekuja basi mimi kuwasalimia pia wazee, lakini pia nimekuja kwa ajili pia ya kuendelea na kilimo cha mananasi. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mkulima wa mananasi aka mkulima wa mananasi. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Kwa kuwa wamekubaliana kutokubaliana, maana njia pekee ya wao ni kumalizana, basi acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au basi wamalizane. Sasa ninachokuambia kikubwa kingine ni kwamba unachotakiwa ufahamu ni kwamba ni hivi, Israeli imeendelea kuwa viongozi mbalimbali wa Hezbollah, na kifupi kile kizazi cha mwaka 1960, 1963, kile kizazi kile cha Hamas, wale viongozi walikuwa na misimamo, viongozi waliosumbua sana, waliosumbua sana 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 serikali ya Israeli wameuawa wote. Na kama pia ifahamike pia hata upande wa Hezbollah wakina Hassan Said Nasrallah, wote wale wameuawa. Na ukienda pia makundi mbalimbali, viongozi wengi mashariki hata wamekufa, na lengo la Myahudi ni kuwaua viongozi wote. Taarifa zingine ni kwamba mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba basi kamanda mwingine wa Hezbollah amekwisha uawa. Kamanda mwingine wa Hezbollah basi amekwisha uawa huko ndani ya Lebanoni. Na pia vile vile Mashariki ya Kati hapo hapo Gaza, basi Israel imeendelea kuua raia mbalimbali, imeendelea kuua viongozi mbalimbali wa Hamas, wale wanaofahamika na wale pia ambao hawafahamiki. Ila utakumbuka pia hivi karibuni ni wazi kwamba sasa wao tunaita Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi, walifanya majaribio mbalimbali ya kuweza kumuua Benjamin Netanyahu, kiongozi huyu ambaye ndio anayeonekana kama ndio shetani namba moja, kama ndio kikwazo cha usalama, kikwazo cha watu wa Gaza ama wa Palestina, kikwazo pia cha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia kwa Lebanoni. Yeye ndio kikwazo ambao anasababisha pia mpaka uchumi wa dunia unayumba yumba, uchumi unayumba yumba. Lakini Benjamin Netanyahu yeye ameapa tu ya kwamba ataendelea kuwasaka magaidi. Netanyahu anawatambua, anasema kwamba Hamas ni magaidi, Hezbollah ni magaidi. Anasema kwamba pia Wahuthi ni magaidi, Islamic Palestinian Jihad ni magaidi, The Resistance Army of Iraq ni magaidi. Kwa Hamas anaona wazi kwamba viongozi wote na watu wote ambao wana uhusiano ama wanahusishwa na Hezbollah, watu wote ambao wanahusishwa na Wahuthi, wote ambao wanahusishwa, wote hao wanachukua ni watu ambao nini, ni magaidi. Kwa hiyo amesema wazi kabisa kwamba wote ni kuuawa. Wote ni kuuawa. Yeye hataki kuangalia ni nani, yeye anapiga tu. Yeye anapiga tu. Maana ni kwamba anataka kutuaminisha kwamba raia wa Gaza wote ni watu wa kufa. Anataka kutuaminisha kwamba raia wa Lebanoni wote ni watu wa kufa. Anataka kutuaminisha kwamba raia wa Yemen wote ni watu wa kufa, kwa sababu ni mataifa ama ni maeneo ambayo yanaendeshwa na makundi ya kiharakati wanaopigania uhuru na haki ya Palestina ambayo imekuwa ikikandamizwa na ikishikiliwa chini ya Israeli kwa miaka mingi. Sasa baada ya Israeli kuwa viongozi wote hao ni kwamba anatafutwa sasa. Baada ya Israeli kuwa viongozi wote hao ni kwamba Benjamin Netanyahu anatafutwa, na tusipokuwa makini sana, na huenda Benjamin Netanyahu akaja kuuawa. Huenda akaja kuuawa kama Marekani na Mossad wataendekeza uzembe, huenda Benjamin Netanyahu akaja kuuawa muda wowote wakati wowote. Japo tunafahamu pia Israeli inalinda sana viongozi wake, lakini huenda Benjamin akaja kauawa muda wowote na wakati wowote ule. Jaribio la juzi ambalo lilifanywa na drones mbalimbali kwenye makazi ya Benjamin Netanyahu, Hezbollah wamekiri kwamba ni kweli wao ndio waliofanya jaribio la kumuua Benjamin Netanyahu. Maanake ni kwamba hivi leo wamekiri ya kwamba Wanatafuta kumuua Netanyahu, watamsaka Netanyahu usiku na mchana, watamuwinda Netanyahu usiku na mchana. Hezbollah wamesema kuanzia sasa hivi wametangaza msako wa kumuua, watamuua usiku, watamuua mchana, watamuua asubuhi. Manake Hezbollah sasa sio tu kwamba Hezbollah inapigana na Israeli, hapana. Wamesema watamsaka mpaka wahakikishe wanamuua Benjamin Netanyahu muda wowote, wakati wowote ule. Asanteni sana.